Haleluya. Karibu tena katika siku nyingine njema na nzuri ambayo tunakwenda kujifunza kutoka katika UtenziwaUhakika. Na leo ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2018, siku nzuri ya Alhamisi. Na tunao ujumbe mzuri kutoka mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome katika UtenziwaUhakika wa leo, ambayo inasema kazi yake ya wokovu. Na andiko la ufunguzi kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 14, ambayo inasema, basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena waaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri? Haleluya. Mchungaji anaanza kusema, katika Agano la Kale Mungu alitoa sheria na maagizo kwa wana wa Israeli ambapo hawakuweza kuyashika, ingawa walijaribu sana kwa bidii kufanya hivyo. Mchungaji anasema, lakini shukrani na ziwe kwa Mungu, sheria zote hizo na amri zilipigiliwa pale msalabani. Haleluya. Kwa hatuishi tena katika zile sheria, tunaishi katika neema ambayo ilikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Soma katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 inasema, yeye aliondoa kuifutilia ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiyopo tena, akaigongomelea msalabani. Haleluya. Kwa ile haki ya mashtaka ambayo ilikuwa dhidi yetu, kwa sababu hatukuweza kufuata zile sheria, ilishagongomelewa pale msalabani, haipo tena. Haleluya. Mtume anasema si tu dhambi zako ziligongomewa msalabani, bali pia mambo yaliyosababisha kuwa na asili ya dhambi yalipigiliwa pia pale msalabani. Kwa hiyo sio tu ile dhambi, lakini kile chanzo, kile kiini kiligongomelewa pale msalabani. Sasa ndiyo maana sio ajabu Mtume Paulo alisema katika Warumi sura ya 6 mstari wa 11, vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu. Kwa maana sisi tuko hai ndani ya Kristo, lakini katika mambo ya dhambi sisi ni wafu, sio sehemu yetu, wala haiwezi kuambatana na sisi. Sasa kuwa mfu kwa dhambi ni jambo moja na kuwa hai kwa Mungu ni jambo lingine, japokuwa yote hayo yamekamilishwa katika Kristo, katika kazi zake za wokovu. Kwa hiyo kuna jambo la kuwa mfu kwa ajili ya dhambi au kwa dhambi, kwa maana kwamba dhambi haina nafasi sehemu yako. Lakini pia kuna jambo lingine la kuwa hai kwa Mungu. Sasa yote hayo ni kazi za wokovu, lakini ni vitu viwili tofauti. Na kama Mkristo lazima uwe na ufahamu wa vitu vyote hivyo ili uweze kufurahia maisha na uweze kuwa mshindi katika maisha. Biblia inasema kwamba Yesu alizibeba dhambi zetu katika mwili wake juu ya msalaba. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24 inasema, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Na kwa kupigwa kwake Kristo sisi tulishaponywa. Sio tutaponywa, tuliponywa. Haleluya. Naye anasema dhambi zetu zilishughulikiwa kabla hata ya ufufuo, yaani kabla ya kufufua kwake Yesu Kristo. Ufufuo wake ni wa muhimu sana kwa sababu huo ndio uliotuleta katika uzima na kuhesabiwa haki katika Kristo. Hivyo kupokea wokovu, mwanadamu ni lazima akiri ubwana wa Yesu na kuamini kufufuka kwake. Kwa hiyo dhambi zetu sisi zilishughulikiwa pale msalabani na biashara ikaishia pale. Yesu alipokufa na kufufuka, alipofufuka ndipo tulipohesabiwa haki, ndipo tulipopata uzima. Yale yote ambayo yaliambatana na ufufuo wake ndio yalikuwa dhahiri. Kwa hiyo ufufuo ni wa muhimu sana kwa Mkristo, sana, kwa sababu bila huo huwezi kuitwa Mkristo. Utakuwa umesamehewa dhambi tu, lakini huwezi kuwa na asili yake, huwezi kuwa na uzima wake. Haleluya. So katika Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka 10 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Hii ndio namna ambavyo mtu anaweza kuzaliwa mara pili, ni kwa kuamini ndani ya moyo wake na kukiri kwa kinywa chake. Bila hivyo Huwezi kupata wokovu. Bila hivyo huwezi kuwa mwana wa Mungu. Haijalishi utaomba miaka mingapi, haijalishi utakuwa mwema mbele za macho ya wanadamu kwa namna gani, au utafanya mambo ambayo yanasemekana au yanaonekana ni mema, lakini bila kuamini kwa moyo wako na kukiri kwa kinywa chako haiwezekani. Sababu hiyo ndio kanuni, ndio ambapo Mungu ameelekeza katika neno lake. Haleluya. Basi naomba tufanye ukiri huu pamoja. Sema: Baba mpendwa, ninakushukuru kwa kazi nzuri za ajabu za wokovu zilizokamilishwa kwa mauti, kuzikwa pamoja na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Dhambi pamoja na kisababisho chake na madhara yake vyote vimegongomewa msalabani, na sasa ninaishi kwa ushindi nikidhihirisha neema zako na wema wako kila mahali, katika jina la Yesu, amina. Haleluya. Kwa hiyo tunaishi kwa ushindi sasa kwa sababu ya kazi zake za wokovu. Haleluya. Unaweza kusoma zaidi katika kitabu cha Warumi sura ya mstari wa 7 mpaka wa 8. Kitabu tena cha Warumi sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 25. Kitabu tena cha Warumi sura ya 6 mstari wa 4. Mungu akubariki sana. Endelea kutafakari neno la leo ambalo linasema kazi zake za wokovu. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya UtenziwaUhakika. Amen.